Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha CHADEMA nchini Tanzania, Freeman Mbowe, amesema mijadala ya kisiasa nchini humo bado inaendelea ili kufikia maridhiano na serikali. Katika mahojiano yetu na Mbowe mwishoni mwa wiki hapa mjini Washington, pamoja na mambo mengine, kiongozi huyo wa upinzani amezungumzia pia suala la katiba.
Na kwa bahati mbaya zaidi zikajitokeza kauli za kipropaganda kwamba watu hawahitaki katiba, wanataka maji, watu hawataki katiba, wanataka elimu. Unajua hizi ni propaganda nyepesi sana ambazo zinatumiwa na watawala na Chama cha Mapinduzi kutaka kutoa uhalali wa ukiukwaji wao wa kuyathamini matakwa na mahitajio ya wananchi. Kwamba wananchi hawataki katiba, wanataka maji. Ni mambo ya kitoto kidogo, utanisamehe kwa lugha hiyo, ambayo yanaweza kutumiwa tu na watu ambao wana busara za kutosha kujustify kwamba katiba sio kitu cha msingi. Lakini sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tuliendelea kuwa na msimamo wetu kwamba swala la katiba ni sasa na lazima lizungumzwe. Likajitokeza katika mazungumzo yetu na Chama cha Mapinduzi kama main agenda, tukatia pressure, na bahati nzuri baadaye Chama cha Mapinduzi kikaona uzito wa hoja ile kwa pressure ya CHADEMA, kwa pressure ya makundi mengine ya wanasiasa na yasio wanasiasa, wakasema basi sawa, tuzungumze basi swala la katiba. Kwa hiyo tumekwenda hatua moja mbele, hatujaenda ya kutosha, lakini angalau kwa Chama cha Mapinduzi kukiri kwamba kitu ambacho walikusudia kizungumzwe baada ya 2025, wakabadilisha position, wakaconcede kwamba sasa tukizungumza, sasa tuanze huo mchakato sasa na tuuzungumze. Kwangu mimi binafsi na kwa chama changu ni hatua kubwa hiyo kukiri kwamba wao kuweza kutoka kwenye position yao ya awali kuja kwenye position hii mpya. Naweza kusema ni hatua, lakini hatua kidogo sana towards jambo moja kubwa ambalo tunafikiri linakwenda taratibu kuliko ambavyo wengi.
Kwa kipindi kirefu tangu utoke jela, watu wamekuwa wakijiuliza na kuona pengine labda umekuwa kimya baada ya kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan. Na pengine labda kuna mambo kadhaa ambayo walitarajia labda ungetoka hadharani na kusema tulizungumzia hiki na kile. Je, nini kilijitokeza katika mazungumzo yenu, kulikoni?
Mtakumbuka kwamba katika kikao changu cha kwanza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nilivyokwenda kumuona, nilimwambia rais na tukakubaliana kwamba taifa hili linahitaji kumaliza tofauti zake. Sisi kama viongozi wakuu wa vyama vya siasa ambavyo ni vikubwa katika taifa, tuna ulazima wa kutafuta formula ya kufanya kazi. Tunawezaje kufanya kazi tukalisaidia taifa letu, sio tu vyama vyetu. Tunawezaje kufanya kazi kama main political players, tukitambua kwamba yako na makundi mengine nje ya CCM na CHADEMA ambayo yana interest katika mustakabali mwema wa nchi yetu. Na ambavyo tulikubaliana mambo matatu ya msingi sana ambayo tulikubaliana na tukayatangaza kwa dunia. Watu wengi wanapenda pengine wanakuwa na sahau. La kwanza tulisema kwamba ili tuweze kutafuta mustakabali mwema wa taifa, lazima tutambue kwamba kitu ambacho kinapaswa kuliongoza taifa letu sio amani. Kitu ambacho kinapaswa kuliongoza taifa letu, narrative ambayo tunapaswa wote kuisimamia, ni narrative ya haki. Tulitangaza dunia siku ile tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 kwamba tumekubaliana CCM wazungumze haki, CHADEMA tuzungumze haki, tuyaombe na makundi mengine yote kwenye jamii yazungumze haki. La pili, tulizungumza kwamba lazima tuondoe tofauti zetu ili tuweze kuijadili kesho yetu iliyo bora zaidi. Na katika kuondoa tofauti zetu ili tuweze kuaminiana, kujenga trust sisi kama vyama vikubwa vya siasa, kisha tuwategemee kwamba hiyo culture, utamaduni huo utajengwa katika taifa. Lazima tujenge trust miongoni mwetu. Hilo ni jambo la pili ambalo tulilizungumza. Jambo la tatu ambalo tulilizungumza ni ulazima wa kuendelea sasa kuzungumza mambo mbalimbali ambayo sisi kama chama tunafikiri yametukwaza kwa miaka 6-7 ya utawala uliopita na sehemu ya kwanza ya utawala huu. Na la mwisho tulilozungumza ni lazima kuwe kuna swala la kusameheana.
Tukija kwenye mpango sasa wa maendeleo nchini Tanzania, maendeleo ya jamii na vitu kama hivyo, unaonaje utekelezaji wake, miradi ya maendeleo?
Taifa linataabika sana. Gharama ya maisha ya wananchi imepanda mno. Na nafikiri wakati wengine wenzetu walio kwenye utawala hawaelewi. Wanatoza, wanaongeza makodi, wanaongeza tozo, hawaoni kuna, na wanatafuta visingizio.
Na jambo hili limejitokeza hata kwenye mkutano ambao nimekuwa nafanya hapa Washington kwa wiki nzima hii, tukijadili impact ya vita ya Ukraine na Urusi kwa mustakabali mzima wa kiuchumi duniani. Gharama zimepanda kila mahali. Sasa wakati kuna hizo misukumo ya kidunia, kule kwetu tena badala ya kuwasaidia wananchi unafuu wa maisha, tunaongeza kodi kwenye maisha, tunaongeza kodi kwenye simu, kodi kwenye miamala, kodi kwenye tozo. Mpaka sasa unajiuliza, hawa viongozi wetu wanajua hali halisi ya maisha ya wananchi?
Ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Freeman Mbowe akizungumza nasi katika studio zetu hapa Washington DC.